Inaweza jitokeza. Lakini kama unavyoona nyuma ya Fatma, mimi naona tu shughuli ya kawaida inaendelea. Fatma, kunani pwani?
Naam, kama ulivyosema kwamba tume ya NCIC ilikuwa imeorodhesha Mombasa kuwa miongoni mwa kaunti ambazo huenda kungezuka vurugu wakati na baada ya uchaguzi, lakini hususan eneo la Kisauni hali kama unavyoiona, hali iko sawa. Wakenya katika pitapita zetu tumeona kwamba kuna makundi ya watu ambao bado kama wananong'onezana kuhusiana na matokeo ya hapo jana, lakini hali iko sawa kabisa, biashara na shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Ukiangalia pia kwamba maduka yanaendelea, yamefunguliwa, watu wanaendelea na shughuli zao. Lakini kwanza kabisa katika eneo hili la Kisauni, ukilinganisha na chaguzi ambazo zilikuwa zimepita kama mwaka 2017, ni eneo ambalo lilishuhudia vurugu, lakini hivi sasa taswira ni tofauti. Labda tu tupate maoni kutoka kwa wahusika wa eneo hili, ni nini ambacho kimebadilika uchaguzi huu wa mwaka 2022? Ukianza kwa majina yako kama mwenyekiti wa usalama katika eneo la Kisauni, ni nini kimebadilika katika uchaguzi huu wa mwaka 2022?
Kwa jina kamili naitwa Gulamu Abdul Hussein, chairman wa Community Policy Mwandoni kwa muda mrefu sana, hata jana ujuzi, na nafurahi sana mwaka huu kwa mabadiliko makuu sana vijana waliobadilika na watu wa mitaa walivyotafsiri, walivyoona miaka iliyopita hasara zilizoingia, watu walioumia. This time nafurahi sana tena sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuwa lao kama angekuwa na tafsira zile za zamani za kuvunja maduka, za uwizi, watu katana mapanga, ingekuwa kwa hatuko na usalama kabisa. Hata dakika 5 mngekuja mkakuta milango fulani yavunjwa, watu ambao wangekuwa wako katika mbio, taharuki hapa na pale. Kubwa zaidi twashukuru pia kitengo cha usalama walikuwa wakizunguka kwa doria kama ilivyokuwa kama wajibu wa kazi wa serikali, ikasaidia pakubwa kutupa nguvu sisi wa mitaa wa community tuliokuwa na wenzetu, jinsi ya kuweka amani kwa mtaa. Tuliona imekuwa afadhali kubwa sana kwa kulingana, afadhali yenyewe ni ya kuwa tuna usalama wa barabarani ya magari, tuna usalama sisi mtaani, alafu na vijana sio kama zama zile ilivyokuwa wanalipwa shilingi wanaharibikiwa. So shilingi ndio inaharibu mtu. Mtu analipwa aende akavunje duka la mtu, mtu analipwa aende akafanye fujo, aumize ndugu yake au jamaa yake. Yale kidogo naona wengi walipewa hizo pesa na wametumia kwa amani, hawakufanya vurugu kama ilivyokuwa inatakiwa. Japokuwa vile vidogo vidogo katika vituo wakati wa kura walikuwa kwa kuna uno hapa na pale, ile tumezuia na ikatupulizika kukatulia kama vile maji ya mtungi. Hilo jambo ambalo twalishukuru kwa watu pia wa IEBC walivyokuwa wameshughulika.
Naam. Naam, nikukate tu kidogo, samahani. Labda tu kutuelezea Kisauni kumekuwepo tu na magenge ya vijana ambayo yamekuwa yakitekeleza uhuni. Hivi sasa hali imetulia, kuko shwari kama ulivyoelezea kwamba maduka hayajavunjwa. Ni mikakati gani ambayo labda mlikuwa mmeiweka hapo awali kabla ya uchaguzi huu kuhakikisha kwamba matokeo kama haya hayajitokezi tena kipindi hiki?
Sawa, kwa hilo jambo zama zile ilikuwako kiwango kikubwa ni teams ambazo zinaunganishwa na watu fulani ambao zinalipwa. Twashukuru wale watu ambao benefit wa vijana ambao wanafanya wako kidogo, si kama zama hizo. Hivi sasa wale benefit wa kulipa vijana hakuna sana, walioko ni wachache, moja mbili. Lakini isitoshe pia wa mtu anaona madhara, sio ati madhara yale anampata nio. Mtoto kufa, mzazi ndio anapata hasara. Hilo kubwa watu watakiwa wafikirie tena, wazingatie. Si kwetu tu Mombasa, kila sehemu. Mtoto wa mtu kupigwa risasi, mzazi ndo anapata hasara. Yule alomlipa yule mtu yeye ametulia kwake nyumbani, wake uko salama. Kwa nini akianza haanzi na wake kumtoa nje atumane kwenye fujo?
Naam, tuko na Rais mteule William Ruto. Wito wako kama mzee ni upi kwake?
Twafurahi sana kupata mabadiliko na twafurahi sana William Ruto kuingia katika kiti. Twamwomba kwa sasa mabadiliko yawe mengi, vijana wapate kazi, kazi ndio msingi. Na alafu isitoshe atuangalie watu wa community policy, jinsi ya kuenua sekta ya ulinzi kwa mitaa, habari za ma CCTV nini, twaomba hizo zikianza kudumu kila mahali, uhuni itakuwa tumeanza kuupiga marufuku Kisauni, Mombasa, kote nchini.
Asante sana. Naam, labda tuongee tu na baadhi ya vijana katika eneo hili. Ikumbukwe kwamba vijana tumekuwa na wito wa amani, vijana wamekuwa wakiambiwa kwamba wanatumika na wanasiasa kutekeleza uhuni, lakini ni kama hivi sasa vijana mmeweza kuamka, mko na mwamko mpya, hamjatumika ama mmeamua tu kunyamaza. Ni kipi ambacho kimebadilika kama kijana, ukianza kwa majina yako?
Naitwa Abdul Hussein Gulam, nimezaliwa Mwandoni, Kisauni, na naona mtaa sasa hivi imetulia, imenyamaza. Hatuna budi sasa sisi wenyewe tuomba hii serikali, hebu tusimamishie kama sisi vijana, tusimamishe pia tupate hii kazi hii pia tufanikiwe, si ile kutoka hapa tuende kaibe madukani, tuende tukaibe mtu hivi tumkate, ona haina faida. Tukipata kazi sisi naona kidogo tutatulia na amani, tutatulia nini. Bado tuomba Rais Ruto, tuomba katika hii mwongozi hii, hemu tufungulie mlango hivi tupate kazi, kama poti irudi tufungulie ndani ya hii nini, ndani ya hii Kisauni.
Asante sana. Na tukimalizia na wewe, labda ukianza kwa majina yako, wito wako kwa rais mteule ni upi, hasa ukizingatia ajenda zake ambazo alikuwa amezinadi katika kaunti hii ya Mombasa ama mkoa wa Pwani?
Mimi kwa majina naitwa Rama Menza, na nikiangalia maendeleo yaliyo hapo kwa sahii constituency ya Kisauni na Nyali, yani tunaomba yarekebishwe, maana vijana tumerudi nyuma sana, tumetengwa. Ndio maana wakati mwingine unakuta vijana tunanunuliwa, tunaenda fanya maovu mahali fulani. Tukiangalia hivyo huwa inatuma sana, na si eti kupenda kwetu, ni ajira hatuna vijana, vijana hatuna ajira. Hasa tunaomba Bwana William Ruto, rais wetu, tunataka kuona uongozi wako kwa sisi vijana kama ulivyotuahidi, ukasema vijana utawapatia kazi. Tunakuomba uongozi wako huo uongozi iwe hakuna mtu wa kulinganishwa nao. Tunataka utusaidie vijana, tumerudi nyuma sana.
Asante sana. Na tukimalizia labda na wewe kwa majina yako, wito wako kwa rais mteule ni upi?
Mi naitwa Ronald Alex, mkaaji wa Mombasa. Actually, mimi pande yangu ilikuwa ni pande ya Azimio, but we all have to accept. So because President elect William Ruto Samoei, we all have to accept. But again, on our side as growing people, at least alete ile maendeleo, ile zile promises, zile ahadi alizotupea mwanzo. Alisema atapunguza gharama ya maisha so that we have a stable life. Ukiona kama hii haiendelee vizuri, it will encourage ile wizi, it encourage zile bribery nini. We don't want that. Tuishi na amani, sisi ni Wakenya sisi sote. At least akileta ile maendeleo sisi kwetu kama vijana, hizi mambo na uaji, mambo na kuibia wengine haitakuwa. Sasa tufanye bidii sisi vijana, tusaidie wengine mambo, maana yake ile vita haijatokea, tunaishi na amani. Asante sana.
Asante sana. Naam, nimesema kwamba namalizia, lakini tuko na mama hapa ambaye atatueleza tu kuhusiana na wito wako kwa rais mteule ni upi. Ukiangalia gharama ya maisha hivi sasa iko juu, labda unatarajia nini katika serikali yake? Ukianza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Sara kutoka Kisauni huku. Wito wangu kwa President Ruto, haya maisha ambayo tuko nayo sahii ni magumu. Tunaomba ashukishe vitu chini, at least maisha yarudi venye yalikuwa kitambo. Hiyo ndio wito wangu.
Asante sana. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, Kaka Lofty na Frida hapo studioni, hiyo ndo taswira halisi. Wakenya wapo na matarajio mengi tu kutoka kwa serikali mpya ambayo itakuwa inashika usukani, lakini kama hali ilivyo sasa katika maeneo mengi mjini Mombasa, nilivyoelezea hapo awali, ni kwamba taswira na hali ni hali tu ya utulivu imetanda katika maeneo mengi tu, na hasa katika yale maeneo ambayo kulikuwa kumekisiwa huenda kukazuka vurugu, maeneo ya Nyali, maeneo bunge ya Nyali, eneo bunge la Kisauni na baadhi tu ya maeneo mbalimbali ambapo tuliona pia wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022 kulikuwepo na vurugu wakati wa kupiga kura, lakini hivi sasa hali Hali ni tofauti na vijana kama ulivyowasikia wamesema kwamba wamekataa kutumika katika uchaguzi huu kutekeleza vurugu ukilinganisha na chaguzi ambazo zimepita katika maeneo haya ambayo yalikuwa yanakisiwa kwamba kutakuwa na vurugu. Na tumepita pita tu pia katika maeneo mengi katika jiji la Mombasa na tumeona kwamba taswira ni tofauti, watu wako kazini, biashara zimeweza kufunguliwa na japo kuna vikundi ambavyo vimekaa katika barabara tuna katika maeneo mengi wakizungumza kuhusiana na yale yaliyojiri pale jana, hasa baada ya rais mteule kutangazwa. Lakini hivi sasa tu ni kwamba wengi wako na matumaini, ukizingatia kwamba ajenda ambazo zilikuwa zinatolewa ni kwamba poti itarudishwa Mombasa. Hivyo basi wengi wana matumaini ni je, hili litaweza kutimizwa? Miongoni tu mwa ahadi ambazo zilikuwa zimewekwa katika manufaa ya wananchi wote nchini na pia katika wakazi wa Mombasa. Lakini kwa sasa tu ni hayo, tutazidi tu kukuelezea zaidi hapo baadaye. Mwenzangu Kevin Mutai atakuwa anashika usukani kwa lugha ya Kimombo kukuelezea zaidi tu kuhusiana na taswira hii ya jiji la Mombasa kuhusiana na uchaguzi huu wa mwaka 2022.
Naam, bila shaka ni taarifa kuntu, vile vile semi nzuri.